Star wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, msanii Harmonize ameonyesha moments ambazo zinaashiria kwamba anakuja kuweka wazi yuko kwenye mahusiano na nani, na hiki amekizungumza na amekionyesha pia akiwa kwenye mwendelezo wa hatua yake kule nchini Marekani, ambapo tarehe 18 anaenda kukiamsha kule Arizona. Sasa Harmonize ameshare na sisi kupitia Insta story yake, na kitu ambacho amekionyesha ni kwamba ameonyesha kivideo fulani hivi kifupi ambacho kina gari aina ya Range, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza kupitia gari hiyo ni kwamba soon atakavyorudi Tanzania atakuja kumnunulia mtoto wa mtu ambaye ni wa kike zawadi kama hiyo, na ataimba kwa ajili yake. Sasa hii inaonyesha dhahiri kwamba Harmonize tayari yuko kwenye mahusiano ambayo wengi hatuyafahamu, lakini yatakuwa wazi tu mara baada ya yeye kurejea nchini baada ya kumaliza hatua yake huko Amerika, Europe pamoja na Afrika. Sasa kitu ambacho amekizungumza Harmonize, amesema "I'm coming to buy this car to someone daughter and sing for her when I'm coming back." Sasa huu ni ujumbe tu mmoja ambao unaashiria kwamba Harmonize tayari yuko na mtu ambaye ana kipaumbele sana kwenye maisha yake, ambaye anaweza akachukua nafasi ya Kajala, japo wengi walikuwa wanafikiria kwamba huu ujumbe pengine umemlenga Paula ambaye tulisikia kwamba Harmonize alikuwa anamapproach na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa kuwa aliwahi kudate na mama yake, inawezekana anakuja kumletea zawadi kama mwanae, though walishaachana na Kajala mwenyewe, lakini huwezi jua Harmonize mpaka sasa hivi nini ambacho anakifikiria kuhusiana na issue ambazo zilitokea baina yake yeye na Kajala. Kwa hiyo inawezekana akatumia kama njia mojawapo ya kuomba msamaha kwa Kajala, akaja na zawadi ambayo anaweza akampatia Paula hii gari aina ya Range, alafu mambo yakawa sawa. Ama lengo lake ni kuja kumpongeza Paula, maana yake tulisikia kwamba ana ujauzito wa Rayvanny, na ukizingatia kwamba Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa kwenye familia moja ya Wasafi, so inawezekana pia ikawa kama ni zawadi pia kwa Paula kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika mahusiano yao yeye na Rayvanny. Yes, njoo kwenye comment alafu tuambie unadhani ni mwanamke gani ambaye anastahili kupokea zawadi ya gari na kumake life na Harmonize. Umeona bwana, ama turudi kwa Kajala ambaye alikuwa na date na Harmonize.